Hussein, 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 Hussein.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله رب العالمين أبي القاسم Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu Waislamu, tukiwa katika mwendelezo wa kulielezea tukio la unyama, tukio la kikatili ambalo amefanyiwa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-Imam al-Hussein. Na baada ya kuweza kumwelezea ni nani al-Imam al-Hussein, baada ya kufahamu kuwa al-Imam al-Hussein alayhi salam ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mtoto wa Fatima az-Zahra, ni mtoto wa al-Imamu Ali alayhi salam, ni nduguye al-Imamu al-Hasan. Tunaenda kuzungumza kuhusiana na sababu ambayo imemfanya au ambayo imepelekea mjukuu wa Mtume al-Imamu al-Hussein alayhi salam kuweza kumalizwa kwa aina ya kikatili hiyo. Ndugu zanguni, al-Imamu al-Hussein alayhi salam, unaporudi kusoma historia ya Kiislamu utapata kumfahamu kuwa ni katika makhalifa, katika viongozi wa Kiislamu ambao waliongoza baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo ndugu zanguni, kuna maswali ambayo yanajiri katika vichwa vya watu na ambayo yanazunguka katika bongo za watu kujiuliza, hasa ilikuwaje au nini kimepelekea mjukuu huyu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuuliwa kifo kama hicho cha kikatili, kufanyiwa uadui wa namna hiyo, na bila kujali kwamba al-Imamu al-Hussein ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zanguni, baada ya kumjua al-Imamu al-Hussein, sasa tuje tuangalie ni ipi sababu. Kwanza ifahamike kwamba familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama iliishi katika changamoto kubwa sana, iliishi katika hali ngumu sana, ikiwa inafanyiwa uadui na kukiwa na njama nyingi za kuweza zilikuwa zikifanywa na maadui ili kuweza kukimaliza kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukiangalia kuhusiana na baba yake na al-Imamu al-Hussein alayhi salam, al-Imamu Ali alayhi salam. Ndugu zangu, al-Imamu Ali alayhi salam aliposhika madaraka ya kuongoza Uislamu, ya kuwa ni kiongozi, ni khalifa wa Waislamu, tunapata kuona ni namna gani alivyoishi katika mazingira magumu, namna gani alivyofanyiwa uadui. Ndugu zanguni, al-Imamu Ali alayhi salam, ukisoma katika historia, kifo chake amekufa kwa kupigwa upanga. Al-Imamu Ali ameuliwa, amepigwa upanga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alitokea Mal'un Abdurrahman ibn Muljim, akaja akampiga upanga kichwani mwake, na pigo hilo, upanga huo ndio uliopelekea kifo cha al-Imamu Ali alayhi salam. Na hayo ni machafuko ambayo yalikuwa yamesababishwa na uadui ambayo alikuwa akifanyiwa al-Imamu Ali alayhi salam, kwani tunajua kwamba Muawiya aliweza kusimama dhidi ya Imamu Ali alayhi salam na kufanya kila alichoweza Kafanya mbinu zote kuweza kummaliza al-Imamu Ali alayhi salam. Na tukirudi katika waqiat Siffin, maarakatu Siffin, ilikuwa ni vita kati ya Imamu Ali alayhi salam na Muawiya ibn Abi Sufyan. Muawiya alisimama dhidi ya Imamu Ali alayhi salam, na kupitia machafuko ambayo yamepatikana katika uadui kama huo ndio yaliyopelekea kuuliwa kwa al-Imamu Ali alayhi salam. Kwa hivyo hapo ndipo utakapopata kwamba baada ya kumalizwa al-Imamu Ali alayhi salam, ndugu zanguni, Uislamu au uongozi wa Kiislamu ulikaliwa kwa mabavu na Muawiya ibn Abi Sufyan. Lakini ndugu zanguni, baada ya Imamu Ali alayhi salam kumalizwa na huyu mal'un Muawiya ibn Abi Sufyan, madaraka yalikwenda kwa mtoto wake al-Imamu al-Hasan alayhi salam. Lakini kulingana na tamaa aliyokuwa nayo Muawiya huyu na kulingana na uadui uliokuwa umeelekezwa kwa familia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Muawiya alisema Hassan kama atataka kuongoza, kama atataka kuwa yeye ndio kiongozi wa Waislamu baada ya baba yake, basi achague mambo mawili. Achague mambo mawili. Imma kama atataka kuongoza kuwa yeye ndio kiongozi wa Waislamu, akubali tupigane vita. Kama atanishinda ndio ataweza kuwa ni kiongozi wa Waislamu. Wa illa akaya atulie, mimi niwe ndio kiongozi wa Waislamu. Kwa hivyo ndugu zanguni, angalieni vitisho aliyofanyiwa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, al-Imamu al-Hasan nduguye na al-Imamu al-Hussein. Lakini Muawiya ibn Abi Sufyan hakuishia hapo tu, bali aliendelea katika uadui huo ambao alikuwa akiufanya kwa familia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikafika akatumia njama ya kumuua mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-Imamu al-Hasan kwa sumu. Al-Imamu al-Hasan ameuliwa kwa sumu, na baada ya hapo Muawiya aliendelea kukalia uongozi wa Waislamu au uongozi wa dini ya Kiislamu kwa mabavu, hivyo akiwa amemmaliza mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zanguni, ilipofika mwisho wa maisha ya Muawiya huyu mal'un, baada ya kufariki, aliendeleza uadui kama ule na akataka uongozi, nafasi aliyokuwa nayo, namna alivyokuwa akikalia uongozi kwa mabavu, aendelee mtoto wake Yazid. Ndugu zanguni, na Uislamu umepitia katika machafuko mengi. Leo hii ukisoma katika historia unafahamu kwamba Yazid alikuwa ni mnywa pombe, Yazidi alikuwa ni mlevi, hafai kuwa ni kiongozi wa Waislamu. Lakini Muawiya, kulingana na chuki ambayo alikuwa nayo dhidi ya familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alimsimika na alitaka mtoto wake kuwa ndiye kiongozi baada yake. Na hivyo basi Yazid ibn Muawiya akamtaka mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-Imamu al-Hussein atoe kiapo cha utiifu kwamba Yazidi huyo mnywa pombe, huyu mlevi, kwamba yeye ndiyo kiongozi wa Waislamu. Yani Yazidi awe ni kiongozi wa Waislamu na al-Imamu al-Hussein yupo mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-Imamu al-Hussein Alisema, mithli la yubayu mithla Yazid, mfano wangu mimi Hussein mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama hawezi kutoa kiapo cha utiifu kwa mfano wa Yazidi, huyu mnywa pombe, huyu mlevi, kwamba yeye ndio awe kiongozi wa Waislamu. Hivyo ndugu zanguni, kuanzia hapo yote yaliyojiri kwa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-Imamu al-Hussein yalianzia baada ya kukataa kutoa kiapo cha utiifu na kukataa Yazidi kuwa ni kiongozi wa Waislamu. Hivyo hii ndiyo sababu ambayo imepelekea mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kumalizwa, kuuliwa kifo cha kikatili, kufanyiwa uadui kwa namna ambayo mjukuu huyu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizingirwa, akazuiliwa namna ya kupata chakula, akazuiliwa kunywa maji, lakini pia akauliwa.